Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz siku ya leo amezungumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kumzungumzia mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Hao watu wawili hapo nyuma tulikuwa tunaona wanaishi vizuri, ni wazazi ambao kila mtu alikuwa anatamani kuishi kama wao. Wale watu ambao wametengana basi wakawa wanatamani mzazi mwenzangu angekuwa kama Zari, mzazi mwenzangu angekuwa kama Diamond. Hao watu wakikutana bwana ni kama vile hawajaachana, wanaoneshana upendo, wanakumbatiana, wanacheza muziki. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana na nyuma. Tulikuwa tunaona Diamond pamoja na Zari wameachana, lakini bado walikuwa wanasifiana kwenye mitandao ya kijamii. Diamond anamsifia Zari, lakini pia Zari na yeye pia anamsifia Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi baada ya hawa watu kugombana na tofauti zao zikawa kubwa kweli kweli, sasa hivi tunaona kila mtu anampondea mwenzake kwenye mitandao ya kijamii. Zari akiulizwa kuhusu Diamond ndo kwanza hataki hata kumzungumzia. Diamond akiulizwa kuhusu Zari ndo kwanza anampondea, hataki hata kumsikia. Na hiyo yote ni sababu ugomvi mkubwa ulianzia pale ambapo Diamond alianza kujiuliza, alianza kuwa na wasiwasi na mtoto wake huyu wa pili kwa Zari, huyu Nillan, na kusema kwamba huenda sio mtoto wake, mambo kama hayo. Kwa nini yule mtoto amefanana sana na wale kaka zake wakubwa? Na ukiangalia wale kaka zake wakubwa wana baba yao mwingine. Diamond akawa anajiuliza sana, lakini baadaye Diamond alikubali kwamba sawa, nimekubali ni mtoto wangu, lakini Zari bado akabaki na kinyongo. Akaendelea kumchukia Diamond. Kwa nini uone kwamba mimi nimekushikisha mtoto au mimi nimekudanganya wewe kwamba huyu ni mtoto wako? Sasa siku ya leo Diamond kuna jambo ambalo amelizungumza tukashangaa sana, tukajiuliza hawa watu ugomvi wao umekaaje kaaje. Diamond Platnumz amefunguka na kudai kwamba bana mwanamke ambaye aliwahi kuachana naye na hata leo hii akiamua kurudiana naye sasa hivi, akamtaja Zari the Boss Lady, akadai kwamba ni mwanamke ambaye anamuelewa sana, ni mwanamke ambaye akimsogelea, akimnong'oneza, akizungumza naye vizuri, huyo mwanamke apindui. Aliweza kumtaja Zari the Boss Lady. Na Diamond akatoa ushahidi, akatoa uthibitisho na akaweza kuonesha picha ambayo ikiwa inaonyesha Diamond, hiyo ni picha yake sasa hivi kabisa, ambayo hilo liwigi amelishonea huko kichwani wakiwa faraga na Zari the Boss Lady. Akaweza kuvujisha hiyo picha na kuonesha wazi kwamba aliwahi kuwa na Zari miezi kadhaa tu iliyopita, walikuwa katika eneo la faraga wakawa wanaenjoy maisha yao. Sasa tukawa tunajiuliza, Zari akizungumza katika media anampondea Diamond na kudai kwamba sio mwanaume wa hadhi yake, haikuwa hadhi yake, mambo kama hayo. Lakini Diamond yeye anathibitisha wazi kwamba Mama T, muda wowote mimi nikimwambia Mama T nimekumisi, Mama T hawezi kupindua. Huo ni upendo wa namna gani Zari the Boss Lady anao kwa Diamond Platnumz, jambo ambalo limesababisha media nyingi siku ya leo kulizungumzia hili swala la Diamond na kuona kwamba huenda ni kweli Zari apindui kwa Diamond. Hatujui Diamond ana ufundi gani huko chumbani mpaka kufikia hatua warembo wanamlilia kama hivi. Japokuwa ukiangalia Zari yeye anampondea, lakini kumbe vya ndani ndani vya sirini huko Zari the Boss Lady bado anawasiliana na Diamond na bado ni watu ambao wanakutana sana kwa siri. Hiyo picha imezua gumzo kubwa baada ya kuonekana bafuni kwa pamoja na watu wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje kuwaje hao watu wawili wakakutana eneo la faragha kama hivyo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification bell.